Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
Sababu za wana wa Mungu kuishi katika ulimwengu wa kimiujiza. Hawa ni watu ambao wamezaliwa katika ufalme wa Mungu na kwa neema ya Mungu baba yao anajitosheleza. Nchi inaweza kuwa na msukosuko, taifa linaweza kuwa na msukosuko, dunia inaweza kuwa na msukosuko, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania kwamba tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Amen. Na huo ufalme sasa ndio wana wa Mungu wanaishi. Kuna uwezekano mkubwa wa kushinda vita ya kiroho kwa sababu tayari tumesajiliwa katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema katika Zaburi ya 23, Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Ananiongoza, ananitia katika kweli yake. Anasema nijapopita kati ya uvuli wa bonde la mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Uwezekano mkubwa Daudi kushinda vita ulitokana na kwamba Mungu yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema sababu za wana wa Mungu kuishi katika ulimwengu wa kimuujiza au kushinda vita ya kiroho, kwa sababu tayari Mungu amewatengenezea vita. Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani, Mungu aliwaambia anaenda kuwapa nchi bubujikayo maziwa na asali. Yeye ndiye alikuwa anawaongoza. Jangwani walipita, Biblia inasema nguo zao hazikuchakaa, miguu yao haikuvimba. Bwana alikuwa upande wao, na hata walipofika kwenye bahari ya Shamu Mungu alionekana. Ndio maana sasa tunasema tunaweza kuishi katika ulimwengu wa kimiujiza kwa sababu tayari tumezaliwa katika ufalme wa Mungu. Na Yesu mwenyewe sasa Biblia inasema ameshinda kwa ajili yetu. Amen. Alipofungua kile kitabu na zile mihuri zake, alikuwa anatutengenezea nafasi, alikuwa anakutengenezea fursa mama, alikuwa anakutengenezea fursa kijana, usikate tamaa. Na Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Na sasa kwa sababu Yesu ni mshindi na sisi ni washindi. Na Paulo anaenda mbali zaidi, anasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi.
Amen.
Na Yesu alipofufuka katika Mathayo ile sura 28, anasema mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa, nendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi. Kwa hiyo tunapoenda katika ulimwengu uliojaa misukosuko, tunaenda katika mamlaka ile ile Yesu aliyokuja nayo. Yesu alisema, Baba kama alivyonituma mimi nami nawatuma ninyi. Kwa hiyo kama Yesu alishinda, na sisi tunaweza kushinda.
Amen.
Mambo yako vizuri bana. Tuna Yesu bana. Amen. Tuna Yesu bana. Mwambie jirani yako nina Yesu bwana. Yesu alishinda na sisi lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Baba kama alivyonituma mimi na mimi nawatuma ninyi. Kwa hiyo Yesu alipokutana na watu waliokata tamaa, yale aliyokuwa anayafanya ndiyo tunayopaswa kuyafanya. Kwa sababu tunatembea katika nguvu ile ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukashindwa. Jiambie nafsi yako siwezi kushindwa. Naye ndio yawe maungamo yako ya kila siku. Huwezi ukashindwa kwa sababu Yesu alishinda. Lakini tuliangalia sasa sababu ya kwanza, tulisema sisi tumehamishwa. Tumehamishwa, tumetolewa katika ufalme wa giza, tumeingizwa katika ufalme wa Mungu. Tumehamishwa. Sababu ya kwanza tumehamishwa. Wakolosai 1:13 hadi 15, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndani yake tukapata ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo tunaweza tukashinda vita katika dunia hii kwa sababu tumehamishwa. Yaani si niliwaambia ya kwamba ili uelewe picha hii ya kuhamishwa, lazima ujue kwamba wewe kwanza ni roho, mwanadamu ni roho, nayo nafsi inakaa katika mwili. Hii ni nyumba ya Pastor Peter, lakini roho yake imefanywa upya. Kwa hiyo wewe umehamishwa. Na tuliangalia katika Waefeso ile sura ya 2, Biblia inasema kuna roho anayetenda kazi katika wana wa kuasi, ambayo Biblia inasema zamani na sisi tulikuwa tukienenda katika tabia hiyo, tukawa watoto wa hasira, tukadanganya, tukatapeli. Lakini Biblia inasema tulipookolewa tulihamishwa toka ufalme wa giza na tukaingizwa katika ufalme wa Mungu. Waefeso 2:6 anasema akatufufua pamoja naye. Tunapookolewa tunafufuliwa. Na ndio maana watu wanategemea maajabu kutoka kwetu, kwa sababu tumefanywa upya, tunavyoongea, tunavyotembea, tunavyoishi. Watoto ndani ya familia ya Mungu wana tabia yao. Juzi nilikuwa nakaa nikafikiria, mnafahamu wale watu wanaoita Walangira, wanasema wao wana maki si na nini. Yaani hata katika makabila tu kuna miko. Kuna makabila fulani fulani hayana vitu fulani, si ndio? Ni miko kwao. Sio ni wanadamu. Kwa hiyo ndani ya ufalme wa Mungu kuna miko. Kuna mambo ambayo watoto wa familia ya Mungu hawapaswi kuyafanya, na kuna mambo watoto ndani ya familia ya Mungu wanapaswa kuyafanya. Lakini Biblia inasema tumeokolewa, tumehamishwa toka ufalme wa giza na tumeingizwa katika ufalme wa Mungu. Ufahamu wetu, fikra zetu, roho zetu zimefanywa upya. Kwa hiyo tunaweza tukashinda kwa sababu hatuko chini ya nguvu za giza. Naye alituokoa, akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza, akatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na hapo tukavuna mambo mawili: ukombozi na msamaha wa dhambi. Sababu ya pili, mabadilishano. Kuna mabadilishano yaliyotokea karibu. Yesu alichukua umaskini akatupa baraka. Amen. Amen. Sijui kama mnaelewa juu ya mabadilishano. Katika ile Isaya sura ya 54, 53 mstari wa 4 anasema hakika ameyachukua masikitiko yangu. Naye ndiyo mambo ya kusema kila siku asubuhi, badala ya kusimulia matatizo, badala ya kusimulia mambo ambayo yanakinzana na maisha yako, Biblia inasema hakika amechukua masikitiko yangu, hakika amejitwika huzuni zangu, hakika amechukua ugonjwa wangu, hakika amechukua marumbano ndani ya ndoa yangu, hakika amechukua kufeli kwa watoto wangu. Hakika haya ni mambo ambayo hatujitungii. Yesu Kristo kwenye mti wa msalaba yalifanyika mabadilishano, alichukua magonjwa akatupa afya. Hakika Yesu amechukua magonjwa, hakika Yesu amechukua umaskini, hakika Yesu amechukua. Haya ni mambo ya kufikiri unapopigana vita ya kiroho. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mabadilishano ya Amen. Twende namba tatu. Namba tatu, umezaliwa mara ya pili. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Amen. Amen. Sababu za wana wa Mungu kushinda au kuishi katika ulimwengu wa kimuujiza ni kwa sababu wamezaliwa kwenye familia ya Mungu. Kuna watoto waliozaliwa kwenye familia ya viongozi mbalimbali wa taifa. Kuna watoto waliozaliwa kwa wachungaji. Na hiyo sababu ya kuzaliwa kwenye familia fulani imewapa marupurupu fulani fulani katika maisha. Kuna sehemu unaweza kwenda ukajitambulisha, uongo mbaya, mambo yakalainika kwa sababu wanamfahamu baba yako. Amen. Kuna fursa utakazozipata kwa sababu umezaliwa kwenye familia fulani. Lakini kuna fursa au niseme ni double utakazozipata kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya Mungu. Wewe ni mtoto katika familia ya Mungu. Amen. Wewe umezaliwa katika familia ya Mungu kwa uwezo wa Roho. Namba 4, kulipa neno la Mungu nafasi. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8 inasema Mungu alipokuwa anamuhusia Yoshua jinsi atakavyoweza kuvuka Yordani, jinsi atakavyoweza kuwafukuza Waanaki, alimwambia kitabu cha sheria, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapostawi. Kuna uwezo mkubwa ndani ya neno la Mungu. Wana wa Mungu wanaweza wakaishi katika ulimwengu wa kimiujiza kwa sababu wana mkate unaozidi mkate wa dona. Huu ni mkate, huu mkate ni neno la Bwana. Unapoliamini neno la Mungu linakutengenezea nafasi. Yule akida katika Mathayo sura ya 8 alimwambia Yesu, mtumwa wangu yuko nyumbani anaumwa amepoza. Yesu akamwambia, nenda, mtumishi wako ni mzima. Biblia inasema akaliamini lile neno. Unajua kwa nini kuna nguvu kubwa kwenye neno la Mungu na kwa nini tunapaswa kuliamini? Watu wengi wanadanganya, wanasema uongo.
Lakini neno la Mungu li hai. Biblia inasema Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Lakini lazima twende mbali zaidi, tumwamini zaidi yeye aliyesema. Neno la Mungu lina nguvu. Unapoliamini neno la Mungu unavuna matendo au unavuna matunda yanayotokana na lile neno uliloliamini. Lipe neno la Mungu heshima yake. Iwe nasoma siku moja, mtumishi wa Mungu anaitwa Myles Munroe alienda shuleni, mwalimu akamwambia hana akili. Alafu ningelikuwa nayajua mambo nayoyajua sasa hivi wakati bado nasoma, aidha walimu wangenifukuza au ningewafukuza. Hii mtoto inasemekana alikuwa haelewi vizuri, alikuwa haelewi. Yule mwalimu akawa anampiga, mwambia wewe una akili, hautaweza kitu chochote katika maisha yako. Siku moja akaenda analia analia analia. Alipofika kwa mama yake, mama yake akamwona mtoto wake ameshalia machozi, macho yamekuwa mekundu. Anamwambia, mwanangu umekuwaje? Anasema mwalimu amenipiga na ameniambia sitofanikiwa katika maisha. Mama yake akamwambia, bring the Bible, leta Biblia kwanza. Angekuwa wengine ungeomba namba ya simu. Yule mama akamwambia, leta Biblia kwanza nikuonyeshe. Akamfungulia Waefeso sura ya 3 mstari wa ngapi? Wa 20. Inasemaje mstari? Efeso 3:20. Basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mama yake akamwambia, mwanangu, kuna nguvu ambayo mwalimu hawezi kuiona, ipo ndani yako, ina operate. Sasa mwalimu anamwambia mtoto hana akili, akifika nyumbani na mzazi anamwambia hana akili. Juzi wakati tuko Radio Nguli pale, watu wanakimbia nini, mwana anashughulikia mambo ya usafiri. Sasa kuna mtoto mmoja akarashi moja kwa moja akaingia kwenye gari. Au nikasikia dada yake akamwambia, una akili wewe. Nikamwambia watu mwache, msiingie kwanza, msubiri kwanza tutengeneze mambo hapa. Kamuita yule mtoto nikamweka hapo. Kamuita na dada yake hapa hapo. Nikasema kwanza muombe msamaha. Alafu mwambie wewe una akili sana wewe mtoto. Bwana mwambie mtoto hana akili. Eti wazazi, mama zangu, kaka zangu, kwani mnaambia watoto hawana akili? Yule mama akamwambia Myles Munroe, anasema huyu mwalimu ameangalia mambo ya mathematics. Anasema mwanangu una akili. Wakati ndani yako Mungu wangu, tuyaombayo au tuyawazayo kwa kadri. Yule mama akamwambia Myles, anasema ile kadri ya nguvu iliyo ndani yako, kwa sababu umempa Yesu Kristo maisha yako, na mimi mama yako nimeokoka, mwalimu hawezi kuiona. Wewe una akili kwanza kuliko yule mwalimu. Amen. Amen. Haleluya. Kuna uwezo mkubwa ndani ya neno la Mungu. Amen. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, basi neno la Mungu li hai, lina nguvu kuliko upanga utukatao kuwili, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake. Kweli amini neno. Amen. Sadiki neno. Namba tano. Namba tano, maungamo. Garbage in. Unachoingiza ndicho utakachotoa. Maungamo. Waebrania sura ya 10 mstari wa 23. Biblia inasema Waebrania 10:23, na tulishike sana na mlishike sana. Sasa mimi sisemi tulishika, yaani sio tulishika, na mlishike sana au na nilishike sana ungamo la tumaini langu lisigeuke, maana yeye aliahidi mwaminifu. Uaminifu wa Mungu umefungwa kwenye maungamo. Ukiungama mambo mabaya hatuna namna. Kuna mtu alileta sadaka, alipofika hapa akaniambia, mtumishi, nimeleta ka sadaka kangu. Nikamwambia sasa sikiliza, rudi nyumbani uombe kwanza, ujue kwamba hata sio kasadaka, alafu ndio utoe, maana kutoa ni kwa imani. Tena unategemea ni umesema nimeleta kasadaka kangu haka ni kadogo hivyo hivyo. Kile unachokiingiza ndicho unachokitoa. Ukiingiza mambo mabaya utavuna mambo mabaya, hakuna muujiza. Na mlishike sana ungamo la tumaini lisigeuke, maana yake Kwamba kuna mambo yanayotaka kugeuza maungamo yetu, lakini shikilia sana maungamo, maana maungamo hayahusiani na mambo yanayoendelea kwa nje. Biblia inasema Mungu anayataja yale yasiyokuwepo kama kwamba amekuwepo. Kwa hiyo usitishwe na mazingira, usitishwe na mambo unayoungama kwamba hayajatokea. Nimesikia kisa kimoja, si ni wenyeji wa Iungo pale wamesema sasa wale kwa wa Miembeni wale wana shida kichwani. Nasema wamekuja kuzindua redio, tumeenda 98.5 hata haisikiki. Ukifungua tu nasikia. Nikajua watu wa Iungo wanahitaji maungamo. Mungu anayataja yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Hatujadanganya. 98.5 redio gani? Sasa jamaa wanatafuta, wanasema mbona haipatikani 98.5? Unatafuta mambo ya ulimwengu wa roho katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nipe Wafilipi sura ya kwanza. Sikiliza mtaalamu wa maungamo anaitwa Mtume Paulo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19. Sikilize Paulo anavyoungama. Wafilipi sura ya 4, sura ya kwanza mstari wa 19. Maana najua kwa haya yatanigeukia kwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Mstari wa 20. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitoaibika kamwe. Huyo ni Mtume Paulo, yuko ndani ya msukosuko, uchumi unayumba, anasema sitoaibika kamwe. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini ya kwamba mimi Pastor Peter sitoaibika kama ndani ya ndoa yangu, sitoaibika kamwe, sitoaibika kamwe kwenye uchumi, sitoaibika kamwe, sitoaibika katika elimu yangu, sitoaibika kazini kwangu, sitoaibika ndani ya ndoa yangu, sitoaibika juu ya watoto wangu, sitoaibika kamwe. Bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa, vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Sasa mtu huyu utamweka wapi? Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini ya kwamba sitoaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote wa siku zote na sasa, Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa ni kwa mauti yangu, sitoaibika kamwe. Hayo yanaitwa maungamo ya imani. Garbage garbage. Imekwisha. Yohana 19:30 Yesu alisema leo. Amen. Imekwisha. Sikielewe, ndio unaenda. Saba. Namba 7. Hatutawaliwi na sheria ya dhambi na mauti. Tunaweza tukashinda sababu inayoweza kuwafanya wana wa Mungu waishi katika ulimwengu wa kimiujiza. Hawatawaliwi na sheria ya dhambi na mauti. Wako juu ya ile sheria ya dhambi na mauti. Unajua kuna sheria, kanuni na taratibu za nchi ambazo ukizikorofisha unakabiliana na mkondo wa sheria. Lakini vile vile kuna sheria na kanuni na taratibu za Mungu ambazo ili uweze kuzivuna lazima uwe umetekeleza mambo fulani. Watu wengi wanatamani kutoka chini ya sheria ya dhambi na mauti. Wanatamani mambo yaliyo katika sheria ya Roho wa uzima, lakini huku waendelee kukaa kwenye sheria ya dhambi na mauti. Au tunawaita Wakristo wanaoishi boda. Muda wote wanaweza kaenda Uganda, muda wote wanaweza kurudi Tanzania. Kukiwa na msukosuko Tanzania wanaenda Uganda. Kukiwa na msukosuko Uganda wanarudi Tanzania. Sheria ya Roho wa uzima inatuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Naye mambo anayosema sababu za wana wa Mungu kuishi katika ulimwengu wa kimiujiza. Yaani kuna hata mambo ambayo tutayavuna bila kuomba. Sio kama mnanielewa? Yaani kuna mambo tutakayoyavuna kwenye ufalme wa Mungu bila kuomba. Ndio ile mama alimwambia Sawa na kile ambacho Mungu amekusudia watu wasiovunja sheria hiyo waweze kuishi. Kwa mfano, ngoja niwaambie, kuna sheria inayotawala fungu la kumi. Sema fungu la kumi. Na muulize jirani yako, unatoa? Muulize, unatoa? Biblia inasema, yaani hapo mwambie, mjisemee, mwambie Mungu nisaidie. Wewe shika hivi, mwambie Mungu hapa naomba unisaidie. Katika Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Mimi najua mimi nafundisha maungamo. Na hii maungamo haiendi nje ya sheria ya Mungu. Amen. Usiseme Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na amani ndani ya ndoa yako wakati unaibishana saa 6 za usiku. Utaleta matatizo. Amen. Unaamka saa 4 unasema Bwana ni mchungaji wangu sipungukiwi na kitu. Maskini utakuja. Maungamo yanaendana na kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo tunapotekeleza upande huu, Mungu anatekeleza upande wa pili. Si ndio? Au ni tatu? Tatu, tatu, saba. Tatu saba. Sikiliza. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana kwa laana, maana leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, je, kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Pointi yangu iko, unapoleta zaka ndani ya nyumba ya Mungu, kuna mambo mengine hutakemea, kuna vitu vingine vitapata protection kwa sababu tayari umetekeleza upande wa pili. Mungu anasema atajiri na yule alaye. Kwa hiyo hata ukiungama hiyo kanuni haifanyi kazi. Usiseme Pastor Peter alikudanganya. Jana nilikuwa nakumbuka kuna mzee mmoja alitufundishaga shule ya Biblia. Anasema alikuwa anaenda kuhubiri kuhudumu. Ghafla kuna sehemu alikuwa anaenda kulikuwa ni pori. Sasa alipokaribia pale kila mtu kwenye gari akawa excited. Unajua huko? Sema si unatujua huko kwenye kukemea na kuomba na nini, wakawa wanafunga ufalme wa giza, majambazi wanawapiga upofu. Halafu ghafla Mungu anamwambia, anasema watekaji wengine unao ndani ya gari. Yule mzee akaangalia, huyu anapiga keyboard, akamwangalia Cosmas anaimbaga sauti ya tatu, Benja ndiye anayepigaga besi. Sasa ni nani anayeteka kwenye gari? Yule mzee akapata shida, akaanza kuomba, kwa anasikiliza katika roho. Haya, ambia Mungu sijaelewa. Kanena kanena. Mungu akarudia mara ya pili, anasema kuna watekaji humu zaidi ya wale walioko porini. Alafu ghafla Malaki 3 ikaja, mnaniibia. Yule mzee akasimamisha gari, akasema majambazi wote tokeni nje. Ngoja niulize, unajua logical mbele za Mungu, mwalimu aliyeokoka ambaye hatoi fungu la kumi ana ujasiri gani wa kumpiga mtoto aliyeiba daftari? Huo ujasiri unautoa wapi? Huyu anaiba daftari, anaibia wanafunzi. Wewe umeenda mbali zaidi, unamwibia Mungu. Polisi asiyetoa fungu la kumi anapata wapi ujasiri mbele za Mungu kwenda kukamata jambazi kashai? Anasema nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na mtaifa hili lote. Sasa kwa sababu watu wanaogopa laana, naomba niubadilishe. Nanyi mmesababisha vyuma, maana mnamwibia Mungu taifa hili lote. Hamna kitu, sina maungamo ya kukupa kwenye hapo. Mungu hakusaidii. Na sasa kwa sababu leo hakuna sheria ya bahasha, wewe Bwana ni mlinzi wa maisha yako. Ukipata toa. Mungu anasema ina maana kama vyuma vimekasa imetokana na watu wanaomwibia Mungu. Yule mzee wanamsingizia. Ndivyo Biblia inavyosema, anasema nani mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na mtaifa hili lote. Huko mbele anaeleza madhara yaliyotokea watu walipokataa kutoa fungu la kumi. Hatutawaliwi na sheria ya dhambi na mauti. Namba 8, tumehesabiwa haki. Warumi 8:28-30. Tumehesabiwa haki, hatuna hatia mbele za Mungu. Sababu za wana wa Mungu kuishi maisha ya kimiujiza ni kwa sababu wamehesabiwa haki, wanatawaliwa na sheria mpya ya ufalme wa Mungu. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Haki, na wale aliyowahesabia haki hao akawatukuza. Amen. Umehesabiwa haki. Hakuna raha kama kutokuwa na haki. Namba 9. Kwa nini wana wa Mungu wanaweza kuishi maisha ya kimiujiza? Mungu anaishi ndani yetu. Wewe ni hekalu la Mungu. Yohana 14:23-24. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Yohana 14. Wewe ni hekalu la Mungu. Mungu anaishi ndani yako. Amen. Yohana sura 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Wana wa Mungu wanaweza kaishi, yaani walokole, watu waliozaliwa mara ya pili, watoto ndani ya wanaweza miujiza kwa sababu Mungu anaishi ndani yao. Jana nilikuwa najiuliza, hivi kweli kama Yesu angelikuwa anamiliki smartphone, angekuwa anaangalia pesa nyingine ambayo mimi naangalia? Ni jambo la ajabu, ni vitu ambavyo havijawahi kutokea. Watu wengi wanatamani maisha ya Agano la Kale wanapoona ile miujiza na mambo yalikuwa yanafanyika, lakini yale ni mambo yaliyokuwa yanafanyika nje ya hema. Lakini katika Agano Jipya tumepata fursa na unaona condition iliyoko hapo. Yesu anasema kwanza mtu anipende. Amen. Baba yangu naye anakuja nampenda. Alafu anasema mimi na Baba tunaenda tunafanya makao ndani ya yule mtu. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 16. Msifunge nira pamoja na wasioamini kwa jinsi ilivyo sawasawa, maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sema, kwa maana mimi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sababu za wana wa Mungu kuishi maisha ya kimiujiza ni kwamba wao ni makao ya Mungu. Ina maana watu wanapotaka kujifunza mambo ya Mungu, utaratibu ndani ya familia ya Mungu, lazima waangalie wana ndani ya familia ya Mungu, kwa sababu Mungu anaishi ndani yao. Na ndio maana unakuta watu kama kina Mtume Paulo walipokutana na misukosuko, saa nyingine walitamka, walitoa matamko mazito. Anapiga watu anasema, nimegundua sasa. Paulo baada ya kuhubiri Injili akaona miujiza iliyokuwa inatembea, akaona jinsi alivyokuwa naomba, akaona jinsi alivyokuwa naishi, akapiga hatua akasema, nimetambua sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Ukifika hatua hiyo ya kutambua kwamba sio Mama Shamira ninayeishi, sio Moses ninayeishi, sio nani, Kristo anaishi ndani yako. Maana yake kutenda kwako, kufikiri kwako, kuwaza kwako kunabadilika. Hatuwezi kubadilisha mazingira yanayotuzunguka ikiwa Kristo haishi ndani yetu. Amen. Mungu anaishi ndani yako. Wanaongozwa na Roho, wanaongozwa na Roho. Wana wa Mungu ndani ya familia ya Mungu wanaongozwa na Roho. Samueli sura ya 9 mstari wa 21 hadi wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 21 hadi wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 10. Warumi 8:8 hadi 11. Sauli aliitwa na Mungu awe mfalme wa taifa la Israeli. Na kukawa na utata mwingi sana kwa sababu yeye ndiye mfalme wa kwanza, ndiye mfalme wa kwanza. Kwa hiyo alikuwa na pressure, akiwa anajua kwamba majaribio yote yanaanzia kwake, na akaogopa sana. Sasa wakati Samueli anamwambia kwamba Mungu amekutia mafuta kuwa mfalme wa Israeli, nabii akaogopa. Sauli akakataa, akasema mimi ndiye mdogo, ukoo wetu ni dhaifu, mimi ni Mbenyamini, sifai. Yani alilinganisha na wito anaopewa, akaona kwamba hafai. Lakini katika ile Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na kuendelea, Biblia inasema Mungu, nabii akamwambia, alipogundua kwamba amekata tamaa kwamba hawezi, Biblia inasema Samueli akamwambia, Roho Bwana atakuijilia juu kwa nguvu. Na hapa ni katika Agano la Kale ambalo Roho Mungu alikuwa juu ya watu. Anasema Roho Bwana atakuijilia juu kwa nguvu, lakini atakugeuza. Roho Mungu aligeuza maisha ya Sauli akiwa juu yake. Sasa katika Agano Jipya Roho Mungu anafanya mapinduzi ndani ya maisha yao, kwa sababu hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu. Biblia inasema hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Je, sasa wasioongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa watu wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Na ili ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu aliye awaye yote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. 12. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mataka kufa, bali mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho. That is my point. Ya kwamba matendo ya mwili, watoto wa Mungu ndani ya familia ya Mungu wanaweza wakaishi maisha ya kimuujiza kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja ndani yao anayafisha matendo ya mwili. Tunaweza tukashinda dhambi kwa sababu Roho Mungu anapokuja ndani yetu, Roho Mtakatifu si tu kwamba anatuongoza, anafanya mchakato. Kwanza Roho Mtakatifu ndiye anayeshughulikia kuzaliwa mara ya pili. Holy Spirit is the agent of salvation. Roho Mtakatifu ndiye msimamizi anayeshughulika na kitengo cha kuokoka. Kwa hiyo mtu anapookoka kuna mchakato wa ndani kwa ndani unafanyika ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Unajua nini maana ya kufisha matendo ya mwili? Ni kufuata kile ambacho Roho anakwambia kuliko mwili unachokisema. Utavunja ngome, utauziwa mafuta na vituko vingi, lakini ikiwa Roho hajatawala maisha yako, huwezi kufisha mwili. Kitu gani kinachofanya watu wa Mungu, wana wa Mungu waishi maisha ya kimiujiza? Wanaongozwa na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anachukua nafasi kwenye maisha yao. Wamejifunza kumsikiliza Roho wa Mungu anaposema ndani yao. Tunaweza tukakutana na dhambi tukasema hapana. Nimalizie na kisa hiki, na kwa bahati nzuri mke wangu hayupo. Alafu niwaombe wale wiki zake na mke wangu, simwambie basi. Sasa na mkienda mkamwambia, siku mambo yakienda vizuri nikamchekesha chekesha, ataniambie. Na si ajabu akaniambia aliyesema. Wana wa Mungu wanaweza wakashinda majaribu kwa sababu wamezaliwa mara ya pili ndani ya familia yao. Siku moja mara nikawa natokea mahali fulani huku nyumbani. Haya na drive kidogo kidogo na nasikiliza muziki na nena kwa lugha. Ghafla nikakutana na girlfriend wangu wa zamani. Akanipiga mkono. Au akasimamisha, alijua kwamba ni mimi, kwa hiyo alisimamisha kwa mbwembwe zote anazozijua. Haya, mimi bila hiana na mimi nikapaki pembeni. Anambia haya, nikafungua mlango akaingia. Baadaye sema ghafla mvua ilianza kunyesha. Sasa sijui ililetwa na shetani au ililetwa na Mungu. Mpaka leo sijaelewa. Mvua ikasababisha kufunga vioo. Yaani hapo watu wako makini, hata ungewaambia mwende nyumbani. Hata ungewaambia mwende nyumbani, hakuna sakile wewe. Basi tukaendelea. Sasa nikuulize, wewe ungekuwa wewe ungekemea mvua uliyempa lifti gari, wataalamu wa kukemea mnisaidie, unakemea nini hapo? Kwa hiyo tunaanza story na nini, lakini bwana jitahidi nampeleka kwenye neno. Sasa ili kutunza familia yangu, mimi siwaambii ule mchezo uliisha vipi, lakini Mungu alinisaidia. Amen. Wana katika familia ya Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Amen. Anasema kama mkiafisha matendo ya mwili, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Biblia inasema anatupasha habari ya mambo yajayo, atakusaidia. Matendo ya Mitume sura 11, Petro alifika njia panda. Matendo ya Mitume sura 11. Matendo ya Mitume 11:27, 11:17, 21. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliyomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? 10. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuuliza nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia wako watu watatu wanaotafuta. Roho akamwambia, wana wa Mungu katika ufalme wa Mungu, baada ya kuzaliwa mara ya pili.
Hatubeti, hatubahatishi, kwa sababu kuna Roho Mungu anayeishi ndani yetu, na huyo anafumbua mafumbo. Amen. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Atakupa, anasema alipokuwa akiona shaka, aliposhindwa kupambanua nini maana ya maono, Roho akamwambia wako watu wanaokutafuta. Yale mambo tusiyoyajua, yale mambo yanayotupa utata, niolewe na nani, nioe nani, nifanye kazi gani, nifanye hivi, nifanye biashara ipi? Roho Mtakatifu, Roho anayekaa ndani yako atakusaidia. Amen. Wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu atakusaidia. Siwezi kusahau, nimalize. Asimwe, simama. Maliza na kisa hiki. Alikuja binti mmoja, mdogo wangu mmoja. Anambia nimechoka na maisha haya nayoishi. Sitaki. Kwa akajaribu kunielezea maisha yake kidogo alikopitia. Kawa nalia. Sasa kamuongoza sana, tukaanza kuomba nikiwa namuombea. Ghafla nilikuwa nimefumba macho. Ghafla nikaona anavalishwa pete. Mambo ya miaka 5 nafikiri ilikuwa imepita. Sasa nikafumbua macho, nikaangalia kwenye vidole vyake. Hana pete. Niendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikamuuliza. Baadaye nikabidi nimuulize. Mbona nimeona unavalishwa pete? Yaani hata hivyo nilivyokuwa naongea, unaiona inaingia kila nikiomba. Usiogopa kitu kinaitwa maungamo. Yale maneno aliyotamkisha wakati anavaa ile pete, nilipokuwa naomba ilikuwa inacheza, inatoka, inaingia, inatoka, inaingia. Nikamuuliza vipi? Anambia maana naona pete hivi na hivi na mazingira. Kanieleza ukweli, akanambia nikutana na kijana mmoja akanilaghai kwa jinsi alivyoweza, hata akanivalisha pete. Na nitoka wakati huo hana amani ndani ya moyo. Akaniambia okay, kwa hiyo uhitaji. Sasa kwa hiyo nikaendelea kuomba, ile naomba inatoka inaingia, inatoka inaingia. Sasa nitafanyaje hapa? Hata nikasikia Roho Mungu ananiambia kichomoe. Kwa tunaendelea na maombi, haya mambo ya ulimwengu wa roho. Chukua pete, ghafla akapumua. Lakini sasa mwenyewe alikuwa hajui. Roho Mtakatifu atatupa na mafumbo. Biblia inasema anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Siku nyingine mama mmoja akanipigia simu. Ananieleza matatizo ya mume wake. Nami nikamjibu sawa sawa na vile alivyonieleza. Alafu kesho yake akakaa na sijui walielewana au mapenzi yalikolea saa ngapi. Yule mama ili ajitoe kwenye mzigo ule akataka kunirushia mzigo mimi mwenyewe. Hadi mimi nilimpa ushauri kulingana na yale aliyoniambia. Kwa hiyo kesho yake akanipigia simu. Kaka, habari za siku nzuri. Habari za toka jana nzuri. Hivi jana uliniambiaje? Nasikia Roho Mtakatifu akaniambia yuko na mume wake ameweka loudspeaker. Mwambie jirani yako yuko na mume wake ameweka loudspeaker. Roho Mtakatifu wewe, wana wa Mungu hawaingii, hawabeti, hatubeti. Nikaanza na yale aliyoyasema yeye mwenyewe akazima simu. Yaani ilibidi nianze ili nifanikishe ya kwamba nikaanza na yale aliyoniambia yeye mwenyewe. Anasema mteja mwenye namba hii hapatikani. Mwambie jirani yako hatubeti katika roho. Roho Mtakatifu habahatishi, hatubeti, tunafahamu. Roho Mtakatifu atatusaidia, atakwambia umekaa na jambazi, ni vile ambavyo hatutaki kumsikiliza Roho Mungu. Yaani Roho Mtakatifu atakusaidia. Amen. Amen. Siku nyingine tena nawapa kituko na malizia. Hiki ni kituko kingine. Hizi zinaitwa sarakasi za sokoni. Siku nyingine tena mkono wa Mungu kawa juu yangu, nilikuwa nimemaliza kuomba. Sasa alifundisha vizuri mambo.
Ya kunena kwa lugha. Alafu nimelala nikanyanyuliwa katika roho. Sema kunyanyuliwa katika roho. Nikatua kwenye meza ya chakula nyumbani kwa mtu. Amekaa na watoto wake wananiponda. Alafu na mimi nikakalishwa mule mule. Sikuchangia hoja, hawanioni lakini mimi nawaona na wanaoyasema nayasikia. Kesho yake nikamtafuta yule ambaye alikuwa hajasema maneno makali makali. Nikamwambia, unajua jana nilikuwa pamoja nanyi. Akaniambia sasa inabidi twende tuwatafute watu watubu. Hatubeti. Kisha niliwaambia watu waliowahi asubuhi. Nikasema leo ninasikia upako wa kuhubiri kwa sababu leo ninatembelewa na watu wa usalama wa taifa. Nilikuwa najua. Nikamwambia watakuja kusikiliza mahubiri yao. Na nitahubiri vile vile Mungu atakavyoniambia. Wale watu wakafikiri na Watanzania. Lakini kesho yake mmoja niliyekuwa nawaambia akaniambia, bwana nimefika kwenye ofisi fulani, sema ofisi fulani. Anasema nimekuta wazee wanasema juu ya garbage in, garbage out. Nilijua ukisikia Roho Mtakatifu anakuambia hii ndoa hapana, hata kama ni Ijumaa, usiende. Hata kama ni Ijumaa usiende. Yaani inamaanisha mahali walishachukua kila kitu, usiende. Ombe Roho Mtakatifu akusaidie. Usibeti, usibeti. Yaani tuache Ijumaa, hata ingelikuwa ni siku yenyewe huko hapo. Waambia nitakupenda maisha yangu yote. Ukasikia Roho Mungu amekwambia bwana umeingia chaka. Rudisha shera. Tutakuelewa. Maana yaliyoko utakayokutana nayo huko. Paulo aliwaonya akamwambia, niliwaambia toka mapema kwamba tutapata madhara. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Amen. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Watoto wa Mungu tunaweza tukaishi maisha ya kimiujiza kwa sababu tunaongozwa na Roho wa Mungu. Dakika tano kidogo, omba, mwambie Mungu, naomba unisamehe mahali ambapo sikuongozwa na Roho wako. Dakika chache tunataka kwenda nyumbani. Maana jioni nafundisha somo linaitwa kesho majira kama haya. Kipimo cha unga kitauzwa shekeli ngapi? Sasa usikose jioni. Wimbo umekosa. Nyosha mikono juu. Simama, simama, simama. Nyosha mikono. Wimbo naona wanautafuta kwa bado wanatafuta. Wakitukuta njiani sana. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo ni asubuhi njema katika maisha yangu. Nimefundishwa kama mtoto katika familia ya Mungu mambo ninayopaswa kuyazingatia. Nami ninakuamini wewe Kristo ya kwamba damu yako haikuwa bure katika maisha yangu. Ninatamani kuongozwa na Roho wako siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu, ninafahamu ya kwamba dunia hii imejaa ushawishi mwingi. Ninahitaji msaada wako. Roho Mtakatifu, ninaomba unisamehe mahali uliposema nami, aidha sikuelewa au niliasi. Ninaomba unisamehe. Maana Biblia inasema tusimuhuzunishe Roho anayekaa ndani yetu. Lakini kuanzia sasa nipe neema ya kusikiliza sauti ya Roho wako Mtakatifu anayesema nami kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Usikose jioni. Sasa.